Kitu kingine.
Haufananishwi
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo
ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Mimi naimba peke yangu. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh,
haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Kweli hafananishwi na kitu kingine.
Amen.
Leo naomba tu tutasaidiana hata na wewe angalau. Kuna vitu naamsha ndani mwenu vizuri vya Mungu.
Ndio. Amen.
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 Nyinyi mlizaliwa kuongoza.
Amen.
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 Ukumbushe shetani uko tu kwa break kidogo.
Ndio.
It's not permanent.
Amen.
Temporary.
Amen.
Nyinyi wawili mna roho ya uongozi.
Amen.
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 Roho ya utawala.
Amen.
Kwa hivyo nadhani mmeweka maji shingoni kidogo.
Ndio.
Ndio baba. Sawa. Kwa hivyo mnaweza enda kazi.
Kazi sasa.
Tunataka tuongee kuhusu mfinyanzi.
Amina.
Jirani yako mfinyanzi. Leo nimepewa kazi ya kufanya kuhusu na kuzungumzia kuhusu mfinyanzi.
Ndio.
Namjua Mungu kama mwalimu.
Ndio.
Namjua Mungu kama mponyaji.
Ndio.
Namjua Mungu kama mkuu mwenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Namjua kama mwenye suluhisho.
Ndio.
Namjua kama fundi kati ya mafundi wote.
Ndio.
Namjua kama daktari mkuu.
Ndio.
Ama tabibu mkuu.
Ndio.
Namjua Mungu kama Mungu mweza yote.
Amen.
Na leo nataka niushughulikie ofisi yake ya kufinyanga.
Amen.
Kufinyanga ni kutengeneza vitu kutumia udongo.
Amen.
Naye ndiye mfinyanzi.
Amina.
Amina. Mtu kama huyu mwenye hana bidii mnamweka kule nyuma.
Ndio.
Nasema nataka nimwite mfinyanzi.
Ndio.
Maana ni mojawapo ya ofisi.
Amen.
Jinsi namwita mponyaji.
Ndio.
Jinsi namwita mwalimu.
Ndio.
Jinsi namwita kiongozi. Jinsi namwita mtawala.
Ndio.
Jinsi namwita mtenda miujiza.
Amina.
Leo namwita
Mfinyanzi.
Uko tayari tupambanue?
Ndio.
Uko tayari tuende nalo?
Ndio.
Yeremia 18 tuanzie 1, kisha tutaenda kwa Yohana Mtakatifu 9 mstari wa 6, na kisha tutateremka nayo.
Ndio.
Tusome maandiko mengi ambayo Mungu anataka.
Amen.
Tunaanza na Yeremia 18.
Ndio.
Tuanze na 1.
Yeremia 18 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Ndio. Ndio.
Aha.
na huko nitakusikisha maneno yangu.
Ndio mwalimu wako
Ndio.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo neno la Bwana likamjia kusema,
Ndio.
Usiogope.
Ee nyumba ya Israeli,
Siogope, uko sawa. Nitakapofika mtanikumbuka.
Ndio.
je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
Ndio. Ndio.
Asema Bwana.
Ndio.
Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa
Aha.
Ndio.
Aha.
na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja
Aha. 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 Ndio. Yes.
Ndio.
litageuka na kuacha maovu yake,
Aha.
Ndio.
nitagairi
Aha.
Ndio.
nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Aha. Amina.
Amen.
Achia tu hapo.
Amina.
Amen.
Tuko tayari tuende nayo?
Amen.
Kazi yangu iko leo na nitahubiri kwa masaa 5. Ukisikia kutoa viatu toa, kae na ustarehe kwa sababu nataka kuhubiri.
Ndio. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Mfinyanzi kazi yake anashughulika na udongo ili atoe vyombo fulani vinavyompendeza.
Ndio. Ndio.
Wengine wanatengeneza viungu, wengine wanatengeneza sanamu, jinsi mioyo yao imependa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Yeremia nabii akatolewa na Mungu akaambiwa, nenda kwa nyumba ya mfinyanzi.
Ndio. Ndio.
Nyumba ya mfinyanzi ipo, haipo sokoni, haipo kijijini, haipo mjini.
Ndio. Ndio. Haipo. Haipo.
Nyumba ya mfinyanzi ni kanisa.
Amen.
Kanisa ndiyo nyumba ya mfinyanzi.
Amen.
Yeremia anatumwa kwa kanisa, anaambiwa nenda, utapata aposto ako na kazi, ataletea watu walioharibika, ako kazini kuwatengeneza wawe vyombo vingine.
Ndio. Nenda. Ndio.
Uko tayari kutengenezwa? Labda maisha yako yameharibika, labda ndoa yako imeharibika, labda uchumi umeharibika, labda ufanisi umezuiliwa. Uko tayari kutengenezwa? Nyumba ya mfinyanzi ni kanisa,
Ni kanisa. Ni kanisa.
mahali ambapo watu waliokufa mioyo wanapewa tumaini, mahali ambapo waliotangaziwa kufa wanauishwa tena, mahali ambapo walioharibika, machangudoa, walevi, waliokuwa magaidi wanarekebika.
Ndio. Ndio. Amina.
Piga amina kama unanielewa.
Amen. Amen.
Hawezi amini nilikuwa mtoto wa mitaani na kusumbua.
Kweli kabisa. Huwezi.
Huwezi amini nilisumbua mamangu mzazi.
Huwezi.
Huwezi amini nilikuwa mchafu.
Huwezi.
Lakini nyumba ya mfinyanzi ina uwezo kukufinyanga, kukurudisha kwa laini, kukurudisha kwa afya.
Lakini na uwezo.
Ungepiga amina ungerekebika.
Amina. Amina.
Yeremia kafunga safari kwenda.
Ndio. Akafunga safari.
Alipofika akapata mfinyanzi na magurudumu yake na udongo wake, akamwekea macho.
Alipofika. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipoumba chombo kikikataa, anabadilisha kingine.
Anabadilisha.
Nami ninaamini wanaokuharibu ni watu wa ukoo, wakina mama, wakina baba waliharibu chombo. Nami leo hii nimepewa mamlaka niunde chombo. Ulitoka bure, utarudi umefaulu. Ulitoka na huzuni, utarudi na furaha. Piga amina. Kwa nyumba ya mfinyanzi hakuna udongo unaotoka bure. Udongo wote una dhamana. Akikusudia kuumba kikombe na kikatae kwa sababu ya mizimu, kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya waganga, anasema udongo utakuwa bakuli, utakuwa sahani, utakuwa gari, utakuwa ua. Udongo ninauona hapa, kama uliharibika, kama ulipasuka, nina ruhusa ya kukufinyanga. Yesu ana uwezo, ni mfinyanzi, akuumbe tena, akuunde tena. Amen. Injili hii ni kama inahubiria watu wasiomtaka Mungu, lakini anayemtaka Mungu anajua chenye naongea. Chombo kilipoharibika kikaundwa kuwa chombo kingine, na Yeremia akaambiwa, umeona nini? Akasema, Mungu wangu, nimeona mfinyanzi ana vyombo vya kazi, nami nimepewa vyombo, nimepewa unabii, nimepewa macho, nimepewa nguvu za kukemea, nimepewa injili, nimepewa nyimbo. Hizi ni vyombo nitavitumia ili Kuchukua video zako na bado kuna utoto mwingi. Kumbuka kesho hii unaoa. Bwana Yesu apewe sifa. Sipendi kuchukuliwa video shavu huku. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu apige amina nzuri. Mtu apige amina nzuri. Mtu apige amina nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari ufinyangwe upya? Uko tayari utengenezwe upya? Rwanda nilifanya study. Matajiri wa Rwanda hawana vyeti vya chuo kikuu. Wao walizaliwa ovyo, lakini huenda ni shetani alishika, naye Mungu akasema nilikuzaa kuwa mkuu na lazima utakuwa mkuu. Hivi nataka nichomoe kilicho ndani mwako ili kiamke. Huenda maisha imekukunja, huenda jamii imekurudisha chini, lakini nina uwezo. Mfinyanzi anasema nitafinyanga tena. Sisi ni udongo, Mungu ni mfinyanzi, ana mamlaka yake. Jamii imekuharibu, dunia imekuharibu, watu wamekusukuma, lakini leo kwa neema kufinyangwa upya. Haleluya! Mungu hajakoma uimbaji, bado anaumba. Kukiharibika jambo anaumba upya. Kama si hivyo, ziwa la Kombo lingeoza, aliumba tena. Kama si hivyo, roho ya patience ingeoza, aliumba tena. Kama si hivyo, figo za mke wa Ezekiel zingeoza, aliumba tena. Kama si hivyo, mfupa wa Brooke haungeunganika, aliumba tena. Finyanga tena, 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 finyanga tena. Nifinyange tena Yesu, wenda nimeharibiwa, wenda uchumi wangu umeharibiwa, wenda familia yangu imeharibiwa, wenda pesa zangu zimeharibiwa, wenda ndoa yangu imeharibika. Nifinyange tena. Oh my God. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna jambo Mungu anataka kufanya. Anaambia Yeremia, nenda kwa nyumba ya mfinyanzi. Naye Bwana ametuhurumia, ametupa wokovu wa namna hii, akaleta na kanisa mahali pa kurekebisha, kituo cha magari mabovu, mahali pa karakana, mahali pazuri, mahali pa kuundwa. Kuna udhamana ndani mwako. Haijaisha na ulevi, haijaisha na umaskini, haijaisha na magonjwa, haijaisha na aibu. Finyanga tena. Yeremia akasema, ninaona mfinyanzi ako kazini, nami namuona yuko kazini. Wewe mwenyewe unadhania kwamba hutawahi furahi. Yuko kazini, anajaribu atumie udongo. Biblia inasema sisi ni udongo na yeye ndiye mfinyanzi. Sisi ni kazi ya mikono yake. Hataki aibu. Anajua umevamiwa, anajua umenyang'anywa, anajua umepoteza, anajua unalia, anajua unahangaika. Nifinyange tena. Anaelewa, anaelewa mishahara yako ilitekwa nyara, anaelewa, anajua una mapito, anaelewa, anajua unadaiwa. Nifinyange tena. Kazini tope halina hasara, lote ni la faida. Kikikataa kutoka na kingine kitatoka. Walidhania wamekuzuia, kuna mtu anatoka ndani mwako wa maana. Kama walikutoa mjini wakakutupa mashambani, unaenda kung'aa. Kama walikutoa kwa shule hii wakakupeleka na ingine, unapandishwa cheo. Kama ulisukumwa ukaitwa pabaya, nifinyange tena.
Oh Yesu. Finyange tena Yesu. Tende mema. Tende mema Yesu.
Nifinyange tena. Sijui ingekuwaje. Niliyesumbua shuleni, niliyesumbua wazazi, nisiyekuwa na dhamana, niliacha kazi niliyoajiriwa. Kama Udongo. Hivi mwalimu na vyapa, twende kwa Yohana 9 mstari wa 6 tuone chenye kinafanyika. Hebu anza na mstari wa 4. Yohana 9
Yohana 9
9 anzia 4.
mstari wa 4.
Twende.
Yohana 9 mstari wa 4.
Aha.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
Ehe. Eh. Tuendelee tu.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Aha.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ah. Aha.
Alipokwisha kusema hayo,
Akafanya nini?
alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope kwa macho.
Akatema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Ndiyo.
Endelea.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Akamwambia, maana yake huu ni muujiza wa maagizo.
Ndiyo.
Nikikupa maji nikwambie mara tatu kwa siku, fata maagizo, maana kwa maagizo haya kuna matendo makuu.
Ndiyo.
Mahali penye tumesoma kipofu aliyezaliwa akiwa kipofu, wanafunzi wakauliza, Rabii, ni nani alikosa? Ni wazazi ama ni huyu? Yesu akasema hakuna mkosa, sio wazazi, sio huyu, lakini kufa Mungu onekana. Unaweza dhania ni makosa ya wazazi, unaweza laumu mamako kwamba hakukuzaa mahali pazuri, unaweza laumu baba kwa nini hakupeleka shule. Nami nataka nikumbushe, huo umaskini umekuja kumtukuza Mungu, hiyo ulevi imekuja kumtukuza Mungu. Na Yesu akasema imenipasa kufanya kazi maadamu ni mchana. Mtu akienda mchana hawezi kujikwaa, lakini kwenye giza mtu hujikwaa. Saa itakuja, sitafanya kazi, wataniua, watanizika, watanikataa, lakini kama nina mamlaka, kama nina nguvu, kabla wajaniua, kabla wajanizika, nimepewa nguvu kushughulikia maisha yangu. Kama sijalala, nimepewa neema kushughulikia maisha yangu. Kama nina pumzi, nimepewa mamlaka kushughulikia maisha yangu. Aliposema hivyo, akatema mate chini, akatengeneza. Biblia inasema hakuguzaguza, alifanya, alikusudia, alikusudia.
Alifanya.
Bwana Yesu, kama pesa zangu hazipo, kusudia kuzifanya. Alitema, akafanya tope, akapaka kwa macho. Hii ina maana gani? Kwamba macho haijakamilika kuumbwa. Na Biblia inasema mtu hakupona saa hiyo, mtu alipona siku iliyofuata. Maana Biblia inasema alipoenda kunawa akarudi anaona. Hakupona saa hiyo. Kuna kitu kinaumbwa. Hey! Muujiza uko hapa. Mtu ni kipofu, anaongezwa tope za macho. Shida juu ya shida.
Shida juu ya shida kweli.
Waliomuona walisema huyu mjinga.
Ameharibikiwa kichwa.
Waliomuona zingekuwa siku hizo wangesema majini. Maana matope kwa macho ya kipofu ni shida juu ya shida.
Shida juu ya shida.
Lakini anapewa maelekezo, nenda Siloamu, maana yake aliyetumwa. La, jamani, nimetumwa, nimetumwa kuponya, nimetumwa kufungua, nimetumwa kuokoa, nimetumwa kusaidia, nimetumwa kuinua. Uko tayari jamani? Pewa maelekezo, kaambiwa nenda unawe, nenda unawe, maana yake aliyetumwa. Biblia inasema mtu alienda, hata kama ni kipofu, hata kama shida imeongezeka. Kuna mtu amekuja kwa nyumba ya mfinyanzi, ulikuja ukitabasamu, mtoto ndiye alikuwa mgonjwa, leo hii una uchungu, jirani wamekukataa, kazi nao imeisha, Uchungu. Wamekufitini, wamekugeuka, wamekukataa, umeitwa majina, umeitwa majini, umeitwa mbaya, umeitwa mchoyo, umeitwa mwizi, umeitwa kahaba. Nakwambia vumilia, fuata maelekezo, fuata maelekezo, fuata maelekezo. Nenda unawe, nenda unawe, nenda unawe, mwite Mungu, endelea kunawa, tafuta uso wake, endelea kunawa, tafuta uso wa Baba, endelea kunawa. Ghafla
Amen. Amen. Ninaona sasa.
Nikusudia kutengeneza matope kapaka kwa maji. Namshukuru Mungu maana atanigusa mahali nilipo na shida. Si Mungu akupapasa. Anajua tatizo langu. Wamanya khurula khwanje nende khwinjira khwanje, arulisinge njenda yange. Yesu namuyanza. Khurula khwanje, wamanya khwinjira khwanje, wamanya lyeyenye muloyo. Yesu waimanya. Yesu waimanya. Yesu waimanya. Yesu waimanya. Wamanya munyakano kwanje, wamanya obulwaye bwanje, wamanya bana banje, wamanya litala lyange, wamanya bwandamilima, wamanya bula mapesa, wamanya ndasulwa, wamanya ndanyakhana. Yesu waimanya. Sawa imani. Alimshika mahali penye kuna shida. Nami naona mkono wake umenyoshwa. Anaguza penye panauma. Anaguza hiyo nyumba. Anaguza penye pana shida. Anaguza penye pana tatizo. Sema niguze Baba. Niguze Baba.
Mguze. Mguze Baba.
Baada ya kujibu wanafunzi, huyu si mkosa, mzazi si wakosa, ili utukufu wa Mungu onekane. Zamani ningejua hii, ningemtafuta Mungu zaidi, ili umaskini uondoke, Mungu atukuke, ili matusi yaishe, Mungu atukuke, nisitwe asiye na kwao, Mungu atukuke, nisitwe tasa, Mungu atukuke, nisitwe mama ya mwendawazimu, Mungu atukuke, nisitwe wa kifafa, Mungu atukuke. Niguze
Mguze. Mguze Yesu.
Akafinyanga udongo, akampaka.
Ndio. Ndio.
Hebu tuende kwa Isaia. Isaia 45. Nampenda Yesu.
Yes.
Isaia 45.
Ndio.
Yesu ni mwema.
Ndio.
Hebu tuende Isaia 41 kwanza.
Ndio.
25. Tusome hapa, kuna kitu Mungu anasema.
Ndio. Kuna kitu hapo.
41 mstari wa 25.
Kuna kitu hapo.
Isaya 41 25.
41 25, kuna jambo hapo. Ehe.
Nimemwinua mtu.
Nimefanya nini?
Nimemwinua mtu.
Hebu ongeza mamlaka ile ulikuwa unasimama kwa parade unasema as from today. Hebu
Nimemwinua mtu toka kaskazini,
Nimemwinua mtu
toka kaskazini, Naye amekuja.
naye amekuja. Toka mawio ya jua amekuja.
Toka mawio Amekuja.
Anitajaye Konradhi, anitajaye jina langu,
Hivi wametuma mapepo ya munuki.
naye atawajilia
Ndio.
maliwali kama akanyagaye matope na kama mfinyanzi afinyangaye udongo.
Ndio.
Hebu anza na juu, hebu anza na juu. Anza na 25.
25.
Nimefanya nini?
Nimemuinua mtu toka kaskazini,
Nimeinua Zedi kutoka Msubi.
Amen.
Naye
Nimeinua Poso kutoka Jordani. Naye anakuja. Naye anakuja. Ukiniruhusu nije kwa boma sema amen. Nishughulikie kazi yako sema amen. Hebu anza upya, nimefanya nini?
Nimemuinua mtu kaskazini, naye amekuja.
Nimemwinua mtu kutoka kaskazini. Naye amekuja.
Toka mawio ya jua, Amekuja anitajaye jina langu,
Toka kule kwenye mawio ya jua. Amekuja. Alitajaye jina langu.
Amina.
Ili naye afanye ni mwalimu nachelewesha.
Naye
Naye anawajilia
atawajilia maliwali kama Akanyagaye matope, na kama mfinyanzi afinyangaye udongo.
Kama akanyagaye matope, kama mfinyanzi afanyagaye udongo. Uko tayari ufinyangwe leo? Sijajileta hapa, nimeinuliwa na Mungu. Sijaletwa na mbunge wa kwetu, sijaletwa na mwanasiasa, nimeletwa na Baba. Anasema nimemuinua mtu alitaja jina langu na atakuja kwa maliwali kama mtu akanyagaye, kama mtu afinyangaye. Leo kuna mtu hapa, akili zako zimeharibika, nitakanyaga, nitafinyanga. Pesa zako zilifungwa, nitakanyaga, nitafinya. Kuna watu hatuelewani nao hapa. Nimemwinua mtu kutoka kaskazini, nimemwinua mtu kutoka mawio ya jua, naye anakuja, naye anakuja. Msaada unakuja, wokovu unakuja, karama zinakuja, vipawa vinakuja, neema inakuja, uwezo unakuja, baraka yanakuja. Naye anakuja toka kaskazini, kutoka mawio ya jua, naye anakuja juu ya maliwali, naye atakanyaga kama mtu akanyagaye udongo, naye atakuja kama mfinyanzi afanye upya. Kuna watu wameharibika, fanyikeni upya. Kuna watu maisha yao yamejikunja, fanyikeni upya. Kuna watu ahadi hazijatimia, leo zinaenda kutimia. Kazi ya mfinyanzi, kazi ya mfinyanzi, kwa nyumba ya mfinyanzi kuna vitu na kanyaga, tope lisiloiva, kuna vitu na kanyaga, hizo laana za kweli, matamshi ya wazazi, maneno ya majirani, kuna vitu na kanyaga, nasikia butu mfinyanzi na kanyaga, naona mtu anakanyaga vitu, anakanyaga, anakanyaga, anakanyaga vitu, anakanyaga. Paza sauti, angalia nani Kanyaga kama kanyaga sana. Kanyaga yote. Kanyaga yote. Kanyaga yote. Kanyaga yote. Kanyaga yote. Kanyaga yote.
Kanyaga.
Hebu tulieni. Kwani sijui mnaangalia sinema gani? Sijui nahubiria ndani. Mbona mtaki ujumbe? Kuna mtu anatoka kaskazini na kuna mtu anatoka kwa mawio ya jua, naye anakuja. Jambo kubwa ninaelewa, kumbe nyumba iliyokwama kuna mtu ametumwa anakuja. Ninaona malaika anakuja, ninaona Gabriel anakuja, ninaona Mikaeli anakuja.
Anakuja. Kama anakuja. Kama anakuja. Anakuja.
Ni wapi hapa? Ni wapi hapa? Ninasikia miguu yake, ninaona kikanyaga. Najua wamekuzuia, najua wamekuroga. Anakuja akikanyaga. Kanyaga mizimu, kanyaga wachawi, kanyaga waganga, kanyaga wenye, kanyaga wa, kanyaga wenye, kanyaga wenye, kanyaga wenye, kanyaga piga, waweka, mwaga, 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 katika Kuna kitu nataka nikuelekeze. Huyu mtu hakuji kimzaha. Biblia inasema mtu huyu anakuja akikanyaga. Nami sitaki ubembeleze. Jamani, usipokanyaga udongo vema, chungu hakitaiva vizuri. Usipochanganya matope vizuri, matofali hayatatoka. Lazima ukanyage. Uko tayari tukanyage udongo wa kwenu, watu wa kifafa, watu wa uendawazimu, watu wa ulevi, ndoa ya watoto wako, vita vya ndoa, mitego ya weka vizuri, kanyaga tope vizuri. Kuna mtu amemwinua, kuna mtu amemwinua, anakuja.
Simama. Kama si kiwete simama. Kama ni kiwete sawa. Kama naumwa sawa. Simama. Miguu ina shida. Sitaki mzaha. Na wewe mwenye unadhani unaimba wimbo kanyaga na humaanishi. Utaona watu wenye wanamaanisha hapo wakitoka ndani. Nimemuinua mtu toka kaskazini.
Ndio.
Naye anakuja.
Ndio.
Kutoka mawio ya jua. Anakuja. Juu ya maliwali. Kama mtu akanyaga. Na kama mfinyanzi. Ako tayari. Tope lililoiva lazima likanyagwe. Hizo midomo lazima zikanyagwe. Hizo mikomo, hizo vitisho, hizo mipaka, hizo laana, hizo magonjwa, hizo vita, hizo vikwazo, laana, vitisho. Sitaki mzaha.
Ndio.
Sitaki mzaha.
Hakuna mzaha.
Mwalimu Kongo nisaidie kidogo. Kuna watu nawaona wamelazimishwa kuja kanisani.
Ndio. Ndio.
Sitaki mzaha.
Hakuna mzaha.
Nimemuinua mtu kutoka kaskazini. Naye anakuja. Kutoka mawio ya jua. Naye anakuja. Anakuja juu ya maliwali. Nyinyi ni watu wa dhamani. Wewe sio ovyo. Uliumbwa kuwa tajiri. Uliumbwa kuwa mahali. Ukaharibiwa. Ukafungwa. Ukawekwa alama. Ukawekwa majeraha. Kuna mtu anakuja kwa maisha yako kukutoa chini, kukuweka mahali. Lakini anakuja kama akanyagato. Anakuja kama mfinyanzi. Anakuja akikanyaga laana, akikanyaga mizimu, akikanyaga babu yako, akikanyaga nyanya yako, akikanyaga mjomba, akikanyaga.
Moja ya mwisho sana. Zekaria 11.